Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki, ninakushukuru kwa sababu ya neema ya Mungu ambayo imekujalia wakati huu ukutane na mimi live live. Nakushukuru kwa sababu ya kutenga muda wako uweze kunisikiliza ili penginepo unaweza ukaokota chochote, ila lengo kubwa ni mimi na wewe tuweze kujifunza kitu fulani fulani. Somo langu leo au ujumbe wangu leo ni kutaka tu kuuliza, unakuja kama swali kwa wazazi ambao nyinyi mnasomesha. Najua kabisa kule shuleni hakuna ada na najua kabisa kule shuleni hakuna changizo lolote, lakini inaweza ikatokea labda makubaliano kati ya mzazi au wazazi na walimu au na uongozi wa shule kwamba mtoe michango fulani. Kitu ambacho nataka nijaribu kukiuliza hapo, je, kuna uhalali endapo kama labda kutakuwa na mchango fulani ambao umekubaliana kule shuleni kati ya walimu na wazazi kwamba mtoe mchango fulani kwa ajili ya watoto kwenda sehemu fulani, labda kuna kuaga labda na mnaweza mkazuru sehemu fulani au mnaweza mka nani labda sijui nini sijui mitihani sijui na nini. Sasa mtoto hajapewa pesa ya kwenda kutoa kwa ajili ya makubaliano ambayo mlikuwa mmeyafanya kati ya wazazi na walimu. Sasa swali linakuja kwamba je, kuna uhalali wowote wa mwalimu kumchapa mtoto kwa sababu amekosa mchango ambao kati ya walimu na wazazi walikubaliana kwamba waweze kutoa kwa ajili ya watoto wao? Kuna uhalali? Sasa mpendwa mtazamaji, kama kuna uhalali wowote, wewe unayesema kuna uhalali wowote, naomba utatia comment hapo na kushare, usisahau kusubscribe, kwamba niambie tu hapo kwamba kuna uhalali kisheria mtoto kuchapwa kwa sababu amekosa mchango, mzazi wake hajampa mchango ambao walikubaliana, sio kisheria, walikubaliana kwamba wazazi waweze kutoa ili kuweza kusaidiana watoto waweze kuwafikisha maeneo fulani. Wewe niambie, kuna uhalali kwa mujibu wa sheria kwamba mtoto anatakiwa achapwe, labda sijui kwa kuhamasisha sijui na nini, wewe utaniambia. Na wewe ambao unasema ya kwamba sio halali, nawe unipe sababu kwa nini sio halali, kulingana na vifungu gani, labda kisheria au nini, kwa nini sio halali mtoto achapwe? Lakini ya mwisho, je, unadhani uhalali wa kupewa adhabu ilitakiwa apewe mtoto au mzazi? Mpendwa mtazamaji, mimi ni furaha sana kwa mimi na wewe leo kukutana kuongea live live. Nikutakie kazi njema na kuombea kwa Mungu kwamba aweze kukubariki kwa kazi ya mikono yako ambayo itakuwa na uhalali. Cha